Asante, nakukaribisha tena katika sehemu hii ya pili ambaye mada ilikuwa inasema jinsi Qurani na Waislamu wanavyotegemea Wakristo na Biblia. Na nakuomba na kusihi, kama ulikuja tazama sehemu ile ya kwanza, naomba utazame kwanza ndio utazame sehemu hii ya pili.
Has Media Trend.
Education, entertainment and promotion.
Jishiwa hapa moja kwa moja ya kwamba huyu Waraka alikuwa ni padri mkubwa sana na alikuwa ni Mkristo. Aliingia katika dini ya Kikristo kabla hata Uislamu hujakuwa. Kwa hivyo wakati wa Muhammad ilikuwa kuwa hakuna Uislamu. Kwa wale Waislamu nadanganywa mara nyingi, Uislamu ndio dini ya manabii na mitume, ilikuwa kitambo. Muhammad alikuja tu kuikuta kuendeleza. Hawa warudi katika vitabu vyao wasome, na kama watasema hivyo basi hivi vitabu vimeandikwa na wasomi wenu na ndio vingi hapa, Biblia iko moja tu. Basi hao ni waongo, wanagongana wenyewe kwa wenyewe, vitu kama hivyo. Kwa hivyo unaweza kuona vile hawa wa mapadri ama Wakristo waliweza kufanya nini, kuweza kusisitiza sana vile Muhammad atakuwa mtume. Angalia, nimesema vitabu vingi sana nitasoma hapa vya Kristo. Katika kitabu hichi pia kinaitwa Sahih al-Bukhari, hadithi nambari 6982. Unaweza kuta hapa huyu Waraka bin Nawfal alikuwa na mtume bega kwa bega, bako kwa bako, akimwambia maneno ya Mwenyezi Mungu. Na mara nyingine wao pia nawaambia Wakristo Qurani hii, wengine Wakristo wanaichukia tu, wengine hata wakiita vibaya ni kitabu cha shetani sijui nini, hiyo utaita, lakini kuna baadhi ya maneno yako ndani ya Qurani ni maneno ya Mungu. Maana huyu Waraka alikuwa ni msomi mwandishi, mambo mengi alikuwa anamwambia Muhammad pia yeye, ingawa si malaika wala si Mungu, lakini ni maneno wala kaka anatoa ndani ya Biblia. Kitu kama hicho pia Wakristo hapo, sijui kama mtakasirika na msiseme mimi ni Muislamu naingilia mimi ni Mkristo mwenzenu, lakini mgala muue haki yake mpe. Inasema hivi, uone vile Muhammad mwenyewe akana mtegemea Waraka. Hapa kwa ufupi tu, hata labda ndanukuu, maana hadithi nini, hadithi nambari nishaitaja hapa, ni ya kwamba Waraka alipofariki dunia tu, bas wahai ama ufunuo, maneno ya Mungu alimwishia Muhammad. Sasa ushaona, lakini Waraka alipokuwa yuko hai, Muhammad alikuwa anapata ya kuelezea watu, lakini Waraka alipokufa tu samahani, utaweza kuona katika hadithi hii mpaka inasemekana, ukiendelea kusoma hadithi hii unaambiwa maneno Waraka alipokufa maneno akamwishia Muhammad, Muhammad alikasirika mpaka akataka kujitupa juu ya mlima ajiue, vitu kama hivyo. Sasa unaweza kuona mtume huyu akanategemea Wakristo 100%. Wakati Muislamu huyu wa chini ukimwona Mkristo amdharau, amuita kafiri, haujajua historia ya dini yako. Wakristo walifanya juu na chini sana kuweza kumsaidia nani? Kumsaidia mtume wenu, kumpatia mawaidha na aweze kuwa mtume. Sasa tunataka tuangalie tu vile waliendelea. Bi Khadija aliendelea kuzunguka huku na huku kwa vitabu mbalimbali vya wasomi wa Kiislamu. Vingine nitanukuu, lakini vingine ni vikubwa sana, nitaelezea tu mahali kuna point. Vimeandikwa na wasomi wakubwa sana wa Kiislamu. Hebu taanza kunukuu kitabu hiki uone vile Bi Khadija alihangaika huku na huku akitafuta mawaidha kwa Wakristo mbalimbali. Hebu nisome hapa kwanza. Huyo bado ni Waraka. Waraka huyo. Sasa mimi nataka niangalie hapa hii point. Alafu Waraka mwenyewe pia kulingana na msomi huyu bado kuna mashaka hapa. Hebu angalia msomi huyu vile anavyotuambia hapa. Anatuambia hivi, natakunukulia hichi kitabu ambaye maneno haya nimetoa. Anasema hivi, baada ya Waraka kusikia yale yaliyojiri kule mapangoni na Bwana Muhammad, na usisahau Waraka ni Mkristo. Nasema hivi, niletee bin Abdullah nimuulize na kusikia maneno yake na kusema naye. Mimi nahofia asije kuwa yule aliyomtokea mle mapangoni, asije akawa ni Jibril. Kwa hakika baadhi ya mashetani hujifananisha naye na kuwapoteza baadhi ya wanadamu na kuwaharibu mpaka mtu anafikia kiwango cha kupoteza akili.
Baada ya kuwa mzuri anaharibika. Unaona maneno hayo? Huyu pia ni Waraka. Sasa unaona hadithi vile zinakanganya. Hapa tayari anatoa amri Bwana Waraka aliposikia habari zile za Bwana Muhammad kule katika pango la Jabal Ila. Bwana Muhammad anasemaje? Unaona? Aliposikia hivyo akasema aletewe Bwana Muhammad aseme naye ana kwa ana, uso kwa uso, face to face, asikie habari zake. Maana anasema anahofia yule aliyomtokea kule asiwe ni Jibril, bali ni nini? Ni shetani, kama vile Muhammad mwenyewe alivyosema kule mwanzo katika kile kitabu cha Wakeze Mtume kurasa ule wa 12. Ushaona? Sasa kwa namna hiyo Islam pale wanasema ni Jibril, lakini Waraka ndio anatamka tena, anasema asije. Hiyo ni hadithi. Alafu nitanuku mahali imetoka, ili najua Waislamu ni watu wanapenda ushahidi, na hata si hivyo YouTube wanapenda ushahidi ili unukuu. Katika vitabu ambavyo nimenukuu hadithi hii inaitwa Alibidaya wa Niaya, juzuu ya pili ukurasa wa 318, chapa ya H 1828 mwaka 2007, chapa iliyochapishwa Misri. Umeona? Alafu mahangaiko ya Bi Khadija, angalia vile alihangaika. Hata anazunguka huku na huku, anazunguka huku na huku akitafuta mawaidha. Anatafuta mawaidha. Hebu tuangalie hapa. Mpaka walipomaliza kula na kunywa wakacheka. Kisha Khadija alimwendea mtawa ambaye alikuwa karibu na Maka. Sasa huyu ni mtawa mwingine aliyokuwa karibu na Maka. Mtawa wanatumika katika kanisa hii ya Catholic, ambao wale watawa wale watumishi. Mtawa alipomwona akatambua, akasema, una nini wewe mwana mke mtukufu wa Kikureshi? Akamwambia, nimekuja kwako ili unipe habari kumuhusu Jibril. Mtawa akasema, subhanallah, Bwana wetu mtukufu, haiwezekani kumtaja Jibril katika mji huu ambayo wenyeji wanaabudu masanamu. Haya, unasikia? Jibril ni mwaminifu wa Allah na ni mtume wake kwa manabii wake na kwa mitume wake, na yeye ndiye aliyekuwa na Musa na Isa. Basi akajua karama ya Mwenyezi Mungu kwa Muhammad. Haya, na nuku kitabu hicho pia, kitabu gani? Hichi hapa. Hichi hapa Albidaya wa Niaya, juzuu ya pili ukurasa 314 na 19, 18 na 19, chapa ya H 1428 2007, chapa iliyochapishwa Misri bado. Haya, unaona mtawa anapomwona Bi Khadija, Bi Khadija anamhadisia, natafuta habari za Jibril, anamwambia subhanallah, subhanallah, yani hata anamshangaa. Jibril hawezi patikana mji ule wa Maka au Saudi Arabia, kwa sababu mji huo watu walikuwa ni waovu, ibada zao masanamu, na hawezi kupatikana pale. Sasa unaona pia shaka nyingine kubwa, maana Waislamu wakisema alitokewa na Jibril, na hadithi hii imeandikwa na wasomi, si wale wadogo wadogo wa Kiislamu, wasomi wakubwa wa Kiislamu kutoka nchi ya Misri, vitu kama hivyo katika chapa iliyochapishwa Misri. Hebu tuachane na hiyo, tuangalie pia mahangaiko ya Bi Khadija vile imenukuliwa hapa. Khadija alipewa kipande cha karatasi na mganga mmoja ili ampe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama hali hii ilivyomfikia Muhammad inasababishwa na ugonjwa wa kichaa, basi atapona. Khadija aliporudi kwa mumewe akamkuta anasoma Quran. Khadija akamchukua akaenda naye kwa yule mganga. Walipofika kwa mganga, akafunua mgongo wa Mtume, akaona muhuri wa utume uko kati ya mabega mawili. Haya, niambie habari hizo. Sasa mtume wa Mungu tena anahusiana na mganga tena. Yaani Waislamu tukisoma vitabu vyetu tunaona mambo makubwa ya mashaka na ya kusikitisha sana. Wakati mwampamba mtume huu wenu ndio bwana wa mabwana ambaye amefunga historia ya mitume, vitu kama hivyo. Kitabu hichi bila kusita nitanukuu kwa sababu mimi nataka mambo ya ukweli. Kitabu hichi cha kwanza iko ushahidi tumetolewa hapa katika vitabu aina tatu. Habari hii ya uganga ambayo mtume alipelekwa kwa mganga inatoka katika kitabu hichi, inasema Tarikhul Khamis, juzi ya kwanza ukurasa wa 284. Kwa wale wasomi wa Kiislamu vitabu hivyo katika maktaba yenu nende mkasome ili muone ni ukweli. Ingine ya pili inasema Asiratul Alabia, juzu ya kwanza ukurasa wa 243, na nyingine Tun na Nabawia, juzuu ya kwanza ukurasa wa 83. Hiyo tunaweza kuona vile Bi Khadija huyu ambaye ni mama wa Kikristo vile anahangaika huku na huku na kuweza kutafuta msaada kwa nani? Anaenda kutafuta msaada jinsi mume wake aliyomtokea nini ili aweze kuwa mtume. Haya, tumesema Quran mara nyingi pia naye ina support, inafanya nini? Quran pia inategemea Biblia. Mfano tu ukiangalia hiyo sasa, nitanukuu kwa sababu ya wakati. Katika kitabu cha Kutoka. Nini kitabu cha Kutoka? Nataka pia kufundisha watu wale wanafikiria Qurani ilikuwa tangu jadi. Hapana, Qurani imekuja na nani? Na Muhammadi. Kusoma Qurani sura hii 41 aya 44, unaona pale anasema ya kwamba tuliletea mtume Mwarabu na tukawaletea pia kitabu cha Kiarabu. Kama aya zake zingepambanuliwa mngesema mambo gani haya? Na pia ukitaka kujua Qurani imekuja na Muhammadi haikuwa kitambo, unasoma Qurani sura 42 aya 52. Unaweza kukuta pale inasema kwamba tulikukuta hauna kitabu na hauna imani. Ushasikia? Na tukakupa kitabu Qurani. Kwa hivyo Muhammad ndiye alipewa Qurani. Shona, kwa wale Waislamu ambao wasomi watajua naongea nini. Kama pia kusoma Qurani sura ya pili aya 121, unaweza kuona pale kuna kitabu kama vile Taurati, alafu utakuta pale kuna Zaburi na kuna Injili. Na hizo vitabu vimetangulia Qurani. Ama kwa imani ya Kiislamu wanaamini vitabu vinne. Muislamu wa juu ukimwambia Biblia hata atakushangaa Biblia ni nini. Hata atakuweza kukuuliza swali akakwambia nionyeshe haya ndani ya hiyo kitabu chenu, Biblia ni kitabu cha Mungu. Bila kujua kwamba Biblia ni mkusanyiko wa vitabu ama ni maktaba ambayo ina vitabu vya Isaya, Musa, Danieli, Ezekiel, Yoshua, Nuhu, vitu kama hivyo. Ushaona sasa vitabu vya Ayubu, vitu kama hivyo. Sasa ukisikia neno Biblia ni lugha ya Kigiriki ambaye material iliyotengeneza Biblia ilikuwa inatoka kwa mtu wa kule Giriki ulikuwa unaitwa Biblo River ama mto Biblo. Sasa ikaitwa nini walipokusanya sasa vitabu vya Musa kutengeneza na hiyo material iliyotoka katika Biblo River? Kwa kuwa vitabu vile vilikuwa vingi, kwa Kiswahili mahali vitabu viko vingi ni maktaba, library kwa Kiingereza. Sasa hapa Biblia si kama vile Quran. Quran ni kitabu kimoja tu. Hapa Musa peke yake ana vitabu vingapi? Vitano. Ushaona sasa? Kando na manabii wengi. Sasa vitabu viko hapa ni vingi, ndio maana inaitwa Biblia. Sasa kwa Waislamu imani yao wanaamini Taurati, Zabur na Injili. Plus Korani wanaamini vitabu vinne. Hiyo sio hoja yangu, lakini nataka kufafanua tu kitu kwa ule Muislamu ananifuatilizia ujue kitu. Sasa angalia hapa. Kwa nini nimesema pia Waislamu wanaambiwa wategemee wa Kristo? Tunakusomea Qurani hapa. Tunakusomea hapa pia Qurani 10 na ngapi? 16:43. Tuone maneno hapa. Qurani 16:43. Inaitwa sura Nahil 43. Sikiza vile Mtume Muhammad anavyoambiwa hapa. Anasema hivi, ala Mungu wa Islamu anasema hivi, nasi hatukukupeleka kuwa mtume kabla yako isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia wahai, basi waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale ikiwa nyinyi amjui. Unaona Waislamu nyote ulimwengu mzima, ala Mungu wenu anamwambia mtume kiongozi wenu, kama amjui chochote mwaulize waliowatangulia ama wale waliopewa vitabu vya kumbukumbu kabla. Ambao vitabu hivi ni gani? Nimeshakufundisheni kule nyuma. Nikakwambia Taurati sema moja, Zaburi sema mbili na Injili tatu. Na kuna vitabu vya manabii kama vile pia tunavyosoma katika Qur'ani ile sura ile ya 3 ile aya ya 84 na vitabu vya manabii wengine ambao wanapatikana ndani ya Biblia. Unajua katika Qur'ani utashangaa, unaambiwa Zaburi lakini haiko. Unaambiwa Injili lakini hakuna. Unaambiwa Taurati lakini ukiangalia hakuna. Lakini Biblia vitabu hivyo utakuta viko vimehifadhiwa mpaka leo. Ndio mara nyingi huwa naambia watu ya kwamba Biblia ndio kitabu chenye pumzi ya uhai Mwenyezi Mungu, kina ukweli mpaka leo. Na kikisema kitu kimesema, vitu kama hivyo. So naambiwa hapa katika sura hii ya 16:43 unaona Waislamu wanaambiwa ya kwamba kama hawajui waulize walio Soma vitabu vya kale kabla. Tuangalie hapa. Hii ni Qurani pia, msione hii ni tafsiri ya Barwan, hii ni ya Abdallah Saleh Al-Farsi. Tuangalie hapa. Katika Qurani hii sura hii ya 16 tunaweza kuona sura ya 16 aya 125, unaweza kuona hapa ya kwamba Qurani yenyewe inatambua Biblia na inatambua Wakristo. Kama vile nimefanya pia kuwauliza nikakwambia hakuna wakati utaona Biblia itambue Waislamu na itambue Qurani, hakuna. Kwa hivyo unaweza kuona Qurani imebebwa msingi na Biblia. Kama tungetoa Biblia ama na kule nyuma vile tumeona Wakristo wanajisisitiza mpaka kumuinua Muhammad kuwa mtume, unaona hakungekuwa na Muhammad nabii na hakungekuwa na Uislamu. Maana Muhammad ndio kaleta dini ya Kiislamu, ama ndio muasisi wa dini hii maarufu duniani kwa sasa nambari 2 baada ya Ukristo. Muhammad ndio mwanzilishi wa dini. Hebu tusome hapa sura hii ya 16. Hii ni tafsiri ya Barwan, sura ya 16 aya yake 25, kwa sababu mashehe wanasikia, maulama, ustadhi wanasikia, hata maimamu wanasikia. Maana Waislamu pia nimewasoma, ni watu wanafuatilizia kitu kwa utaratibu, wanataka kujua huyu jamaa anasemaje. Na ndio maana ninasema ndio hii sasa. Tuangalie vile inatambua Wakristo na Biblia. Inasema hivi. Nitakusomea maelezo kwa sababu ya point, kwa sababu ya muda. Inasema hivi: najadilieni na watu wa dini zilizowatangulia katika watu wa Biblia. Ushasikia dini zilizofanya nini? Zilizowatangulia katika dini watu wa Biblia, yaani Mayahudi na Wakristo. Mshaona vitu kama hivyo. Sasa kwa ufupi, Quran inatambua Wakristo na inatambua Biblia. Misingi mingine naweza kusema Quran inategemea Biblia ni kama hadithi kama hii tunaipata katika Kutoka, hadithi ya Musa. Kutoka ile sura ya 3 aya yake ya 5, mahali Musa aliposikia sauti inamuita na nasikia mti unaungua lakini vichaka vyake haviteketei, zile nini zake matawi hayateketei. Musa akasikia sauti na sauti ilimwambia Musa katika Kutoka 3:5. Hiyo aya Waislamu wengi wanaijua sana, hata wale waadhiri wa Kikristo wanaijua sana, ambaye Musa akaambiwa vua viatu na usikaribie, maana hapo uliposimama ni nchi takatifu. Basi kwa misingi ya aya hiyo, Waislamu wote ulimwenguni mzima wanavua viatu wakiingia kanisani. Na aya hiyo pia utakuta hata Korani imeinukuu, ndio ujue Korani inategemea Biblia. Pale ni kisa kiko na Musa, kinamuhusu Musa katika ile nchi ya Midian. Pale hakukuwa ni msikitini ama pakuwa ni kanisani. Nataka nifafanua hapo vizuri. Maana viatu saa zingine tunafikiriaga tu viatu ni hivi tumevaa, pana. Maana pia ukiangalia hata Yoshua naye pia anaambiwa avue viatu vya kiroho ama viatu vya macho. Ukiangalia kitabu cha Yoshua 5:13. Sasa ile pia ni kiatu. Maana yake ndio naona tuna kazi kubwa kuelimisha Waislamu, kwa sababu sisi ni watu wa hekima mbinguni na Roho Mtakatifu tunao, Waislamu hawana, kwa mujibu wa Qur'an 17:85. Sisi tuwafundishe. Kiatu mara nyingi si hivi tunavaa, tunaenda navyo safarini, chooni, wapi? Viatu saa zingine inasimamia dhambi kama hujui. Maana Musa akiambiwa akavua, alikuwa ameua sana pale Misri, akidhania ni mtoto wa Farao, kumbe hata watu wake ndio wanateswa. Alipojua hivyo hakutaka jamii yake wadhulumiwe, akaingia kuwapiga na kuwaua Misri, kumzika kwa mchanga. Habari ilipoenea ndiye akakimbilia nchi ile ya Midian, ambayo ndio magharibi kaskazini mwa Saudi Arabia, kwa mkweko Rueli ama Jethro. Na pale ndiye aliozwa, akapewa makao, akapewa kazi ya kuchunga. Katika kuchunga ndio malaika wa Bwana akamtokea, vua viatu na usikaribie, maana nchi hiyo ulioko ni nchi takatifu. Kwa hivyo kwa njia nyingine Musa kanaambiwa ajitakase. Sasa ni kiumbe cha Mungu kiteule, anatumwa kuifanya kazi ya Bwana katika nchi ya Misri, ndiyo maana yake. Sasa tuachane na hiyo. Pia Quran ikainukuu kisa cha Musa kikachukuliwa kikawekwa ndani ya nini? Ndani ya Quran. Ukisoma ile Quran sura 20 aya 12 utaona pia inasema hivyo hivyo. Kwa hivyo unaona Qurani inaiba maneno kwa Biblia inaweka. Yaani nimechunguza Qurani na maneno ya Bwana Muhammad. Muhammad kazi yake alikuwa akiona kitu kimesemwa na Wakristo ama kiko ndani ya Biblia, kazi yake ataongeza ama atapunguza. Ataongeza ama atapunguza ama anafuta. Ndiyo ilikuwa kwa hivyo. Kwa mfano pia kile kisa ambacho utakuta cha Nuhu, na hiyo nitasoma kama ushahidi sasa. Kile kisa cha Nuhu na Safina. Kisa cha Nuhu na Safina kimeanza kujadiliwa Mwanzo sura ya 6 na Mwanzo sura ya 7.
Na Mwanzo sura ya 8 unamuona Nuhu anatoka katika safina, anamfanyia Mungu madhabahu, anatoa shukrani, kuna kuwa upinde pale wa mvua. Soma hiyo Mwanzo 8:20 na 21. Unaona tayari mtolea Mungu shukrani, Mungu analeta upinde wa mvua na Mungu anamwapia hata igarakisha dunia tena na maji. Lakini ukisoma ile sura ya 9 aya yake ya 18 unaona Nuhu na watoto wake wote watatu, nani? Shem wa kwanza, wa pili Jafet, wa tatu Amu. Wote wanatoka katika safina na wake zao. Wote walikuwa watu 8. Nuhu na mkewe, watoto wao watatu, watu ngapi? 8 na wake zao nini ngapi? Nuhu na mkewe na watoto wao watatu, watu watano, wake zao watu 8 ndio walitoka katika safina wakiwa wazima. Lakini Bwana Muhammad, na ndio hapo huwa anaambia Waislamu, kama mimi kivyangu na Wakristo wale wasomi wa vitabu kwa kina, Muhammad ataweza kubalika na nabii, maana kuna vitu vingine hata anakosea ndani ya Qur'an. Kwa mfano, amehadisia story hiyo ya Nuhu katika Qur'an sura ya 11 aya 42 mpaka aya 43. Muhammad anasema mtoto wa Nuhu mdogo alifanya nini? Alikuwa ukaidi, akataka kutoroka na kidao, akagarakishwa na maji, kwa hivyo alikufa. Alikuwa miongoni wale walikufa, ambaye ni uongo kabisa. Watoto wa Nuhu wote watatu waliingia kwa safina na baba yao. Katika Mwanzo sura hii ya 7, kusoma aya yake ya 2 na ya 7 utaona habari hizo. Alafu katika Mwanzo sura ya 9 aya yake ya 18 unaona Nuhu anatoka na watoto wake wote watatu, hakuna mmoja aliyosalia mdogo wao, maana mdogo wao alikuwa Amu na ndio baba wa Afrika. Maana huyo Amu ndio akamzaa Kushi ni Ethiopia, kamzaa Misri, taifa la Misri, kazaa Patu ndio Libya, kazaa Canaan ndio ile nchi wa Israeli wako leo sasa kule Canaan. Ushaona sasa vitu kama hivyo. So kwa ufupi unaona zile aya zote zinatoka katika Biblia, ile story Qurani inachukua inaweka kwake. Ndio unaona utakuta habari ni ile la kisa Muhammad, kitu anafanya, anatoa, anaongeza, anapunguza. Ushaona, usipokuwa makini hautaweza kujua hizo siri. Vitu kama hivyo unaweza kuona Qurani kwa mfumo mzima inategemea nini? Inategemea Biblia. Sasa basi mimi ninaachia hapo. Kwa sababu gani ninaachia hapo? Nikiachia hapo, hata Muhammad mwenyewe napendaga kusoma hii hadithi, maana mimi naipenda sana hii hadithi hii. Hadithi hii ziko nyingi, lakini mimi ninapenda hii hadithi hii. Kwa wale Waislamu wananisikia na hata Wakristo, hadithi hii ni nzuri sana kama utapenda kunisikiza. Mtume mwenyewe ukiona ya kwamba yeye anategemea Wakristo na Wakristo, na tumeweza kuona mwenyewe pia anafanya nini, anashauriwa na Wakristo. Kabla sijasoma hadithi hii, ningependa nisome Qurani sura ya 10, sura ya 10, alafu nikusomee aya yake nyingine ya 94. Tusikie pia uone vile Waislamu wanawategemea Wakristo au dini zilizowatangulia. Kwa hivyo Muislamu kuanzia leo, wewe ukimuona Mkristo bwana mpigie saluti, mheshimu sana. Hii story ya kusemaga Wakristo kafiri, sijui dini haifai, hiyo ni mambo yenu tu, lakini vitabu vinaongea vitu tofauti. Vitabu vya wasomi wenu na maneno ya mtume wenu, hata Mungu wenu Allah, yeye anaongea kauli nyingine, si kama vile nyinyi. Hii ni Qurani. Msiseme nasoma mgomba, maana nasoma karatasi ama nasoma karatasi ya juala. Hii ni Qurani, kitabu kiliotukuka cha Waislamu na mimi nakiheshimu. Siwezi kusema chochote kuhusu hicho kitabu, maana pia kinanipatia siri nyingi kujua masuala ya Kiislamu. Inasema hivi, Qurani sura ya 10 aya 94 inasema hivi: na kama unayo shaka juu ya hayo tuliyokuteremshia, basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako, Mayahudi na Manasara, yani Wayahudi na Wakristo. Mtume Muhammad anaambiwa hivyo, kama anayo shaka awaulize wale waliosoma wasomao vitabu kabla ya yeye kupata utume ama kabla ya yeye kuileta hii dini ya Kiislamu. Na pale pakatajwa Mayahudi na kina nani? Wakristo. Kwa hivyo unaweza kuona mfumo mzima wa Uislamu na Korani yote wanategemea Biblia na Wakristo, wanategemea Biblia na Wakristo, wanategemea Biblia na Wakristo. Sasa ndo mwisho nafunga katika hadithi hii. Hadithi hii ni nzuri sana, napendaga kuwasomea Waislamu. Alafu ndio nasoma haya moja ya Biblia nafunga kazi. Inasema hivi. Hadithi hii inapatikana katika Bukhari, Al-Bukhari, hadithi nambari 422 juzuu ya 9. Na pia kitabu hichi cha Lulu al-Marjan hadithi 1708. Hadithi ambayo inasema hivi. Imenenwa na huyu Abu Saidi Khudri.
Inasema kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, walai mtazifuata njia za waliokuwa kabla yenu, shubiri kwa shubiri, dhiraa kwa dhiraa, kiasi hata kama wataingia katika shimo la burukenge mtawafuata. Tukasema, ewe Mtume wa Allah, unawakusudia Mayahudi na Manasara ama Wayahudi na Wakristo? Akasema, kumbe nani? Yaani ni nani wengine? Ni hao watufate sisi Waislamu. Sasa nyinyi wakati mnaambiwa mtufate sisi, nyinyi mnapita vichochoroni na vimakrafoni vidogo vidogo, sijui dawa nini. Maana siku hizi mmeanza kuogopa debate live. Maana mkija sisi tunakuja hapo tayari. Hata kama mimi sipokuja wengine watakuja tu, wataweka vitu sawa. Mnaanza hii dawa ndio mnafanikiwa sana. Maana mnavamia watu wasiokuwa na misingi ya kidini, kama vile limuona mmoja anadanganya wenzake sinagoge ni msikiti, Yesu ni Muislamu. Wakristo wawili wakaingia box wakaslimishwa. Na huyo jamaa kutaka kaa hapo sana alichomoka mbio kwa mbio. Sasa hiyo si ukweli. Maana huyo mtu baada ya kujua ukweli na kuambia hata atakuchukia sana. Elezea tu mtu ukweli, ima apende ama akatae, na awe na uhuru wake kwa kuamua, maana ni mtu mzima si mtoto. Lakini mambo autumie uongo, aje asome vitabu agundue sivyo, vile atachomoka na atakuchukia sana, hata atakuona wewe ni kama shetani. Sasa vitu kama hivyo tunavyovisoma sisi tunashangaa sana, ni vipi sisi tutaambua sisi tufanye nini? Tuache dini yetu nzuri ya Kikristo. Najua wengine ni wakiona nimevaa hivyo watasema huyu ni Muislamu anatuenjoy. Mimi si waenjoy bwana. Mimi nilitoka Uislamu miaka ya kale sana. Mimi sasa ni Mkristo. Tena nafurahia Yesu, maana katika Yesu mimi niko huru. Maana Yesu ana neema nyingi. Yesu hana hasira, Yesu hakupiga watu, Yesu hakuzini, Yesu hakubaka, Yesu hakuteka watu nyara. Yesu ni mzuri sana, ana huruma, ana neema, anajitoa, anatoka hata huko mbinguni anakuja kutujulia. Na ananena na sisi mpaka leo, hajatuacha yatima. Haya, hadithi nzuri tena hii. Sikizeni Waislamu, maana nyinyi mmeambiwa mtapoitilafiana katika habari zozote rudini katika vitabu vya hadithi mkasome Qur'ani 42:10 maelezo yake. Hadithi hizi nzuri, nataka niwasomeze hadithi muone vile huyu Yesu ni muhimu. Inasema hivi, huyu sasa ni Abu Huraira. Huyu Abu Huraira pia ni bingwa wa hadithi huyu. Amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam asema, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, karibu atateremka kati yenu mwana wa Mariam, atahukumu kwa uadilifu, atavunja misalaba, ataua nguruwe na ataondosha kodi jizia, na mali zitakuwa nyingi mpaka hakuna atakayeipokea. Pia inapatikana katika Bukhari hadithi nambari 425 juzuu ya 3. Yaani wakati mmesikia ukweli bwana, njooni kwa Yesu. Yesu anaokoa, Yesu anabariki, Yesu ametuambia mahali pengi, yeye ndio ufufuo na uzima. Kwa mujibu wa Yohana 11:25, mimi ndio ufufuo na uzima. Na nasema amekuja ili awape wote wenye mwili uzima wa milele. Wote wenye mwili uzima wa milele, kwa mujibu wa Yohana 17:1, ili awape wote wenye mwili uzima milele. Hajabagua Yesu. Marko 15 anaendelea kutuambia pale katika hichi kitabu cha 16. Tukisoma 15 na 16 aya yake, anasema mkafanye nini? Mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, kasoro tu jini au shetani. Maana kuna wengine wanaweka pale hata jini ni kiumbe ili ndio wapate sifa ya kuweza kushirikiana na majini ama mashetani kwa ibada. Hapana, mimi nakuweka sawa, maana mimi ni msomi, nachunguza vitu kwa kina. Unaona? Marko 16 aya yake 15 na 16, Yesu anatuambia hivi kabla hajapaa mbinguni, anasema mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, kila kiumbe, kuondoa tu jini na shetani ama labda wanyama. Hao wanakusudiwa hapo ni wanadamu, maana wanadamu ndio wamekusudiwa kuingia peponi. Shona, maana mnyama utapomsomea Biblia haelewi, hiyo ieleweki, lakini mwanadamu ataelewa, ndiye ametengenezewa pepo. Sipokuwa tu shetani, maana alikuwa peponi akashuka na malaika wake, ndio majini hayo. Kwa hivyo mtu asiingize hapo, ila kudanganya watu ni jini. Alafu Yesu anasema atakayeamini hiyo injili na kubatizwa Ataokoka, atakayekataa ndiye atakayehukumiwa. Marko ngapi? 16 aya 15 na ya 10 na ngapi? Na 16. Mimi kwa roho safi nawakaribisha kwa Yesu. Yesu ni mzuri, Yesu anaokoa. Na ndio jina pekee wanadamu wote chini ya mbingu walipewa kwa mujibu ya Matendo 4:12, ambao wapaswa kuokolewa kwalo. Si jina la Allah wala si jina la Bwana Muhammad ama jina la Jehovah Wanyonyi ama jina la Pope ama jina la mwanadamu. Yesu pekee ndio njia, uzima na kweli. Mungu awabariki wote. Asanteni, nawapenda na Yesu anawapenda sana. Na niita Ishmael Juma-jamaa la mtaani. Kwa irini, tuombe. Baba, katika jina la Bwana Yesu tunasema asante tena, wakati muhimu umetuongoza, tumefika tamati. Ujumbe huu waupende na wasikie na wapate uamuzi wenyewe kwa upendo bila kulazimishwa. Ikiwa ni hivyo, Mungu tukuzwe wewe, si mimi mwanadamu. Asante Mwenyezi Mungu, tusamehe sote dhambi na makosa yetu, tuandae katika ufalme wako na wacha mapenzi yako yatendeke, kwani tunaomba kwa imani kwa jina safi la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen.
Has Media Trend.
Education, entertainment and promotion.